Swala la Manara limeendelea kushika kasi sana mtandaoni, ambako kuna baadhi ya comments nyingi sana ambazo zinaendelea kuhusiana na kilichotokea kwa Haji Manara kuhama upande mmoja kuhamia upande wa pili. Kuna baadhi ya maoni mengi sana ambayo yapo. Kwa mfano, kuna mmoja anakuambia Manara imekuwa mapema sana kufanya uamuzi wa kuhama upande mmoja kuhamia upande mwingine, kiasi cha kwamba inaonyesha wazi kwamba zile tuhuma alizokuwa amepewa basi ni tuhuma ambazo zilikuwa za kweli. Lakini pia kuna comments nyingine ambazo zimeendelea kutetea swala hili. Kwa mfano, kuna comment moja yenyewe inakwambia kwamba mbona wewe uliambiwa kwamba siwezi kukuacha, wewe ndo kila kitu kwangu, na bado ukaachwa, ila unamshangaa Manara. Unajua kama zile promise za kwenye mahusiano ambazo watu waga wanapeana, lakini mambo pia huendaga ndivyo sivyo. Lakini kuna comment nyingine nakwambia kwamba Haji Manara anatufundisha kumove on baada ya breakups mbalimbali kwenye maisha, kwamba swala la kuendelea kuishi kwenye maumivu yale ambayo umeyapata baada ya kuachana, basi Manara ni fundisho la wewe kuondokana na yale maumivu ya kuachana. Lakini ni kwamba wengine wanakwambia Manara anatufundisha kuwa tuna familia ya kuweza kuilisha au kuiwezesha, na hatupo kwa ajili ya kufurahisha umma au jamii. Kwamba sasa je, wewe unavyofikiri kwamba Manara angeacha dau ambalo amepewa wakati ana familia ambayo inamtegemea, kitu ambacho ni cha uongo. Na ndio maana watu wengine wamefananisha kwamba ile ni kama kazi, mtu huacha kazi fulani huenda kwenye kazi nyingine, mchezaji huacha timu fulani huenda kwenye timu nyingine, hata kama ni timu ambayo ilikuwa imemkuza au imemlea, lakini anaweza akaiacha akaenda kwenye timu nyingine. Japo hapo wadau mbalimbali wanakuambia ushabiki wa mpira ni tofauti kabisa na ishu nyingine kama hizo ambazo watu wanasema kuacha kazi au kuhama dini au kuhama kubadili timu kwa mchezaji ni tofauti kabisa na swala la ushabiki. Lakini kuna comment nyingine nakwambia Manara ni maana nzima ya wanajaribu kunifukia au kunizika wakiwa wamesahau mimi ni mbegu, kuwa nitaota wakati wowote na kukua. Kwamba hapa nakumbusha wimbo mmoja wa Lil Wayne ambao unaitwa Gossip, ambao una mstari kama huu kwamba walinifukia wakiamini sitaweza kunyanyuka, kumbe mimi ni mbegu na nimeoza, nimenyanyuka tena na kuwa very strong kuliko awali. Hii yote hii mivutano imenikumbusha mbali sana ambapo kuna njia za ulinzi kwa upande wa matukio yale magumu ambayo mtu hukabiliana nayo. Ndio maana sijashangaa kabisa mashabiki kuendelea kuvutana, kwa sababu wengine wanaweza kawa wanakataa, wengine hasira zao za maumivu wanahamishia kwa watu wengine. Lakini hata pia kwa upande wa Manara inaweza ikawa ni njia yake ya kuweza kukabiliana na jambo ambalo limemkuta. Ndio maana ameamua kuhama upande mmoja kuhamia upande mwingine. Na siwezi kusema sana kwamba amefanya maamuzi sahihi au sio sahihi, kwa sababu watu hutofautiana namna kukabiliana na mambo magumu pindi anapotukuta. Kuna wengine ndani ya mwezi mmoja anarudi katika hali ya kawaida, wengine huchukua hadi mwaka, miaka kuweza kurudi hali ya kawaida bado baada ya tukio gumu ambalo limemkuta. Kwa hivyo ni kwamba inaweza ikawa ni njia yake ya kuweza kukabiliana na hilo jambo ili aweze kurudi sawa, kwamba kama mliamua mimi kuniacha, basi thamani yangu bado ipo na inahitajika. Ndio maana akaamua kwenda upande wa pili. Na ndio maana kuna comment moja rafiki yangu inakwambia Manara ni kama mtu aliyeachwa kwenye mahusiano. Kuumizwa kwake akaamua kuingia kwenye mahusiano mengine ili kumuonyesha yule aliyekuwa anahusiana naye kwamba mimi bado nina soko. Sasa je, wewe msikilizaji, maoni yako ni nini kuhusiana na hili sakata la Manara? Karibu hapo, usisahau kuacha like, usiache kusubscribe account yetu ya Maisha Naona C, Lakini pia usiache kusahau kutoa comment, pia kusambaza linki kwa watu wengine ili nao waweze kujifunza.